Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia haji ambayo kama nilivyoishiria ni madarasa mutakamila, yatakiwa tuangalie fusuli zake, tuangalie barameji ambazo kwamba ziko katika madarasa hii ambayo ni madarasa kubwa kabisa, madarasatul hajj. Hakuna tafsilati ambazo kulingana na wakati twaweza kuzungumza ilifaradhishwa lini, ilianzaje. Haya ni marefu sana, hayataki dakika 30 wala masaa 30, yataka kusoma kwa pengine nyezi 30, wasomeshwa masala hayo, wapewa zile tafsilatuha katika masala kama haya. Lakini tutuangalie Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, abul anbiya. Mitume tunaposoma tarikhi zao utasikia wengine ni abul anbiya, utasikia wengine ni khatibul anbiya, utasikia wengine ni sheikhul anbiya. Wasome mitume katika hadhihi almuwasafat utawaona Sayyiduna Ibrahim ni abul anbiya, Sayyiduna Shuaib aitwa khatibul anbiya. Wasome mitume katika alqabu kama hizi utawaona. Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu kwa mengi aliyomkirimu, na moja katika ikramu aliyofanywa ni Mola ni kuijenga Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na tarikh binai al-Kaaba, tarikhi ya kujengwa al-Kaaba ni ndefu. Mtu lau ataitaka arudi katika muallafat za As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas ibn Abd al-Aziz al-Maliki. Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki ambaye alikuwa ni alimu al-Hijaz, ni mwana wa chuoni mkubwa aliyokuwa Maka. Yeye ameandika, kuna kitabu chake Labbaik Allahumma Labbaik, hadha unwanu al-kitab, na ana kitabu chake Al-Baitul Haram kuizungumzia Makka, kuizungumzia Al-Kaaba na tarikhu binai Al-Kaaba, ilijengwa lini Al-Kaaba, akaenda mpaka al-ahjar allati buniyat minha Al-Kaaba, mpaka yale majiwe yaliyojengewa Al-Kaaba yalitoka wapi, yalitoka wapi, yalitoka. Soma kitabu hicho utaona kwa tafsiri hayo, yale majiwe yaliyojengewa Al-Kaaba yametoka wapi, yametoka katika majabali gani. Hayo yote Said Muhammad Alawi al-Maliki ameyazungumzia, na huyu ni mwanachuoni, pengine wengi wasomi wa kileo, hasa sisi watu wa tariqa twamwelewa, kwa sababu yeye ni mmoja aloleta haraka kubwa ya kutuamsha kwa vitabu vingi alivyotunga, ikiwemo Mafahimu Yajibu an Tusahaha, kitabu muhimu sana ambacho almarhum ad-da'i ila Allah al-Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakar al-Burhan, kitabu hiki alikifanyia kazi sana na akapata ushindi wa hali ya juu sana kupambana na wale wenye kupingana na sisi katika baadhi ya mambo yetu. As-Sayyid Muhammad Ali al-Maliki, huyu mwanachuoni ambaye kwa bakhti wa amma bi ni'ma alifika mpaka Mambrui, bwana mkubwa kama huyu. Ilikuwa mwezi ni wa Rajabu, mimi nikaingia madarasati Nuri Shawwal, kuja kwake na mimi katika baadhi ya ziara zangu kwenda Makka, nikamzuru nyumbani kwake na akanivisha kilemba. Kwa hiyo sisi tukivaa vilemba usifikirie kama watu wa tablighi huamua ukafunga tu, hapana, twavaa kwa isnad. Na ilikuwa saa ile ya kunivisha akisema, uammimuka kama ammamani walidi wa kama ammamahu waliduhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuvisha kama alivyonivisha babangu, kama alivyovishwa babangu ni babu yangu, ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Said Muhammad Ali al-Maliki huyu katika masala ya tarikhi ya Makka ana vitabu Labbaik Allahumma Labbaik, ana kitabu Albaladul Haram kuizungumzia Makka na Al-Kaaba na mingineyo. Ukitaka kujua tafsiliati ya vitu kama hivi, soma vitabu hivyo na wanawazuoni wengine kadha wa kadha ambao wamebahatika kuandika katika maudhui kama haya. Hija ni ilmu ambayo kwamba ni kubwa na ni ibada ambayo kwamba ni tukufu sana.
Ibada kama hii yatakiwa kusoma, ibada kama hii yatakiwa ipate tafsilat, mtu aelezewe ili apate kuifahamu, na si rahisi hata mwalimu hata shekhe kuisomesha hija ikasomesheka kama hajaenda kuhiji, ni ngumu sana. Lakini kama ushakwenda sasa, wazungumzia kitu ambacho kwamba umekiona, hapa hufanywa hivi, hapa huwa hivi, pale huwa vile. Na hadithi ya Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari, yeye ana hadithi ndefu katika kuizungumzia hijjatul wadaa, hadithi ndefu. Ukitaka tafsiri ya kuijua hija au kupunguza masafa,
Kidogo mpaka saa 7 na dakika 10 kwa sababu ya
khalas. Ukiisoma hadithi ya Sayyidina Jabir kuizungumzia hija ya Mtume, hijjatul wadaa, ambayo hija hii imetangaa kwa jina hilo hijjatul wadaa, lakini ina asma ukhar au asma ukhra, ina na majina mengine hijjatut tamam, vile ina majina hijjatul kamal na hijjatut tamam na hijjatu wamezitoa fi qauli llahi tabaraka wa taala, aya ambayo kwamba aliteremshiwa Mtume ikiwa yuko Arafa, ali akmaltu lakum dinakum alyawma akmalt, ikawa hii katika majina yake yaitwa hijjatul kamal. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ikawa yamkuliwa hijjatut tamam. Ama kuitwa hijjatul wada ni ile khutba aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko Arafa, na Mola subhanahu wa ta'ala akamchagulia siku ikawa ni yaumul jumua. Mtume alisimama Arafa yaumul jumaa, ni maana kwamba mwaka ule Mtume aliohiji na ni asanatul ashira, mwaka wa 10 min alhijra, mwezi uliandama Jumatano, ikawa Alhamisi ndiyo mwezi mosi. Kwa hiyo kutoka Alhamisi mpaka Alhamisi ni mwezi 8, Aljumaa ikawa ndio mwezi 9. Mtume akasimama Arafa yaumul jumaa, kwa tafsiri ambazo kwamba wanawazuoni wamezizungumzia katika vitabu, hasa katika kuisherehe ya hadithi ya Sayyiduna Jabir. Hija ina miqati sampuli mbili kama anavyotuambia ulama, kuna almiqatu azzamaniyu walmiqat almakaniyi. Kuna miqati ya zama na kuna miqati ya mahala. Twadondoa dondoa kwa sababu tukitaka tafsil twaweza tukaileta, kwa sababu alhamdulillah hija mimi nimehiji mara nyingi akthar min 20, na kuisoma ndio naisoma sana, naisoma usiku na mchana, bali katika Markazul Ikhlas kila mwezi wa mfungo tatu ukiandama sisi hadithi ya Sana Jabir tuwasomesha wanafunzi ili wajue waliokwenda hija wafanya nini huko, kifungu baada ya kifungu na tafsilat kamila kuifahamisha hijjatul wadaa. Kwa hiyo nazungumzia kitu ambacho kwamba nakielewa kwa kukisoma na nakielewa vizuri kwa kukitekeleza. Hadithi ya Sana Jabir ina mwangaza mkubwa katika masala ya haji, na tukitaka katika Qur'ani, aya ni nyingi katika Qur'ani, bali katika Qur'ani kuna sura yaitwa Suratul Hajj, lakini kuna aya ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara. Tukiisoma aya hiyo kwa makini, tukawarejea ulama tafsiri kwa makini, tutajifunza mengi fi ayatin wahidatin, katika aya moja tu. Mola anaotuambia wa atimmu alhajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Aya hii mpaka mwisho, wala tahliqu ruusakum hatta yablugha alhadyu mahilla faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Aya hii ukiisoma kwa makini na ukaelewa zile ajzaa katika aya hii ikikupitia, basi itakuwa una sura pana katika kuielewa hijjatul wada, katika kuelewa babul haji iko namna gani. Fa in uhsirtum ihsar, uelewe uhsirtum na nini na mingineyo kadha wa kadha. Kwa hiyo ametupa tafsiri katika aya kama hii, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomsifu sana Jabir kutoka Madina mpaka kufika Dhul Hulaifa, Mina Mtume kwenda Arafa, kutoka Arafa Mtume kuja Muzdalifa, kutoka Muzdalifa Mtume kwenda hii ni tafsiri katika hadithi ya sasa. Kuna miqati sampuli mbili katika babu al-Hajj. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza aya hii niliyoishiria, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah, kisha mbele akatuambia al-hajju ashhurun ma'lumatun. Hapa pia ni mahala pa kuzingatiwa, huku wa atimmu al-hajja wal umrata, hapa al-hajju hakutuambia al-hajju wal umratu, la, al-hajju ashhurun ma'lumat, mahala matakio. Mola Subhanahu wa Ta'ala aya hii atuambia al-hajju ashhurun ma'lumat, mengi ya kitarikhi. Mwezi wa Dhulqa'da kwanza ni katika ashhurul hajj. Mwezi wa Dhulqa'da ndio ule wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 lailatan. Alipoambiwa kabla ya kwenda kuzungumza na Mola wake afunge sana Musa mwezi mmoja, alifunga mwezi wa Dhulqa'da. Alipofunga akimaliza, imetimia siku ya 30, akaona taghayur kidogo katika kano lake, fastaka Musa, akapiga mswaki. Alipopiga mswaki akaambiwa la, ongeza siku 10. Harufu mzuri kama tunavyojua mwezi wa Ramadhani, la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almisk. Hadithi kula Ramadhani hii mashekhe watusomea na kuibainisha. Sayyiduna Musa akafunga mwezi wa Dhulqa'da, kisha akafunga na siku 10 ambazo kwamba ilikuwa ni katika Dhulhijja, fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Pia napenda kuishiria, mbona haikuja 40 yauman, imekuja 40 wa idh wa'adna Musa 40 lailatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'di laylan as-sawm la yaqa fi al-layl. Ni mahala mzingatiwe, tuishiria na kila mmoja angalia. Hii ni Qur'ani. Ndio ukiambiwa Qur'ani sio yote za kufasiri fasirike ukaona jamaa ujipendelea wao tu. Hapana, kuna vitu namna hiyo lazima uvielewe. Kwa hiyo almiqat az-zamani ni katika hii mwezi wa Dhulhijja, na katika baadhi ya madhahib wa Dhulhijja kulluha, na Dhulhijja yote. Hayo yako Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki, Allahumma labbaik. Hii ndio almiqat az-zamani au almawaqit az-zamaniya katika babu al-hajj. Al-makani, miqati ya mahala. Nani alobainisha? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Sayyidina Abdullah bin Abbas atuambia waqata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama li ahli almadinati Dhal Hulaifa wa li ahli ash-Shami al-Juhfata wa li ahli Najd qarn al-manazil wa li ahli al-Yaman Yalamlam. Thumma qala hunna lahunna waliman ata alayhinna min ahli ghayrihinna mimman yuridu alhajj au alumrata. Angalia almawaqit almakaniya, na ulama wakwambia sio kwamba hija mpaka ufike kwenye Alkaaba, la, kuna mahala lazima kwanza uanze kuingia ndani ya hija mahala humo, na pengine masafa ni marefu kutoka pale mpaka kusikilia kwenye Alkaaba. Mtume alayhi salatu wassalam akabainisha mawaqiti nne katika almawaqitu almakaniya. Waqata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama li ahli almadina Dhal Hulaifa, watu wa Madina miqati yao, aliotoka Madina aja Maka kufanya hija, aliotoka Madina aja Maka kufanya umra, miqati yake ni Dhal Hulaifa. Dhal Hulaifa hii ndio miqati ya watu wenye kutoka Madina, na si lazima wawe ni watu wa Madina. Masala yana maelezo marefu, yana maelezo makubwa, yana maelezo mapana. Wali ahli Najd, na wenye kutoka upande wa Najd, wali ahli Sham, watu wa Sham, Aljuhfata, Mtume akabainisha kwamba miqati yao ni Aljuhfa, wenye kutoka Sham, wali ahli Najd, wenye kutoka Najdi Qarn almanazil, miqati yao ni Qarnu almanazil. Wali ahli lyaman, na wenye kutoka Yaman Yalamlam ndiyo miqati yao. Na ulama na shurahu alhadith wamefahamisha maeneo haya na kuwabainisha kwa upana na urefu kabisa. Pengine mwingine za kuuliza, mimi nikitoka Tanzania, mbona haikutajwa Tanzania hapa? Mimi nikitoka Tanzania miqati yangu ni wapi nikitoka Tanzania? Basi ilikuwa taka Mtume ataje nchi zote, ataje Tanzania, ataje Indonesia, ataje Malaysia, ataje Nigeria. Angalia, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha na huko mbele aliposema hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman yuridu alhajja au alumrata. Hizi nne ni za watu wa maeneo haya na kula mwenye kupitia katika maeneo haya, ikiwa lengo lake ni kuhiji, ikiwa lengo lake ni kufanya umra. Kwa hiyo lau mimi ambao kwamba niko Kenya au wewe ambao kwamba uko Tanzania mathalan, tuseme umeanza Madina, umekwenda Madina kufanya ziara, kisha taka kuja Maka kufanya hija, miqati yako ni wapi? Dhul Hulaifa. Ukifika Dhul Hulaifa, hii ndio maana, na kama nilivyosema, hii ni madarasa kubwa kabisa. Kwa hiyo almawaqit almakaniya walmawaqit alzamaniya, Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo alotubainishia katika madarasatul hajj. Hii katika masala mawaqit, na dakika naziona haziruhusu tena kuendelea. Hija ina mambo kama haya, kisha ubakia utendaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam tunapomsoma katika hadithi ya Sana Jabir, aliingia Makka siku ya Jumapili na ilikuwa mwezi 4 wa mfungo tatu, mwezi 4 wa mfungo tatu, na ilikuwa ni yaumul ahad, kama tulivyoishiria kwamba mwezi katika mwaka Mtume aliofanya hija uliandama Jumatano, ikawa Alhamisi ndio mwezi mosi, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, mwezi 4 wa mfungo tatu ndio Mtume akaingia Makka. Jumapili Mtume ameingia Maka, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi Mtume akatoka Makka akaelekea Mina. Hii yamkuliwa yaumu tarwiya, sallallahu alayhi wasallam akaelekea. Yani ukisoma ile hija Mtume wanaozuoni walioichambua ni elimu tosha, ni madarasa mutakamila. Pengine waweza kuwa labda vitabu vya fiqihi haja ni ndogo, lakini utayapata maelezo kwa ukamilifu. Mtume alayhi salatu wassalam akaingia Maka siku ya Jumapili. Mtume alayhi salatu wassalam Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ikawa yuko Maka. Yaumul Khamis ambayo ni yaumu tarwiya, Mtume alayhi salatu wassalam akatoka zake Maka akaelekea Mina. Mtume ikawa yuko Mina yaumu tarwiya, mwezi 8. Mwezi 8 na taban sisi zamani alikuwa tukienda Maka ilikuwa tukiondoka kweli mwezi 8 yaumu tarwiya ile. Taban wakati ule Mtume alikuwa ni yaumul khamis, na siku la Maka kwamba ni yaumul khamis, ni mwezi 8 tu, ikiwa Jumamosi, Jumapili, Jumatano, mwezi 8 ndio yaumu tarwiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka. Zamani ilikuwa tukifanya hivyo, lakini mara pap tukaona mambo mabadilika, ikawa watu pengine hutoka usiku wa mwezi 8 kulingana na uzito wa masafari na nini, pengine ikiandama mwezi 8 wewe tayari uko Mina. Mambo yamebadilika siku hizi. Tumekwenda kipindi mambo yalikuwa na sura nyingine, mara tukayaona na sura nyingine, nyingi hatujenda pengine na waliokwenda na wanaendelea kwenda uona sura nyingine. Mina, na ndiyo yaumu tarwiya. Na ulama watuambia hizi siku 5 kuanzia mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, siku 5 hizi kila siku ina jina lake. Mwezi 8 wa mfungo tatu ni yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya. Nini maana tarwiya? Hayo tena ndio masala marefu ambayo kwamba tuingie kwenye lugha rawa yurawi tarwiyatan, hakuna nafasi hiyo. Lakini yaumu tarwiya ni mwezi 8 wa mfungo tatu.
Kisha baada ya yaumu tarwiya tuna yaumu Arafa ambayo ni mwezi 9 wa mfungo tatu. Kula mwezi 9 wa mfungo tatu ilisadifu Mtume katika Hijjatul Wadaa ikawa ni yaumul Jumaa, lakini sio kula mwaka kwamba yaumu Arafa itakuwa ni yaumul Jumaa. Mtume alayhi salatu wassalam yaumul Jumaa ndiyo akasimama Arafa. Na masala katika hadithi ya Sana Jabir ni kwamba Mtume alfajiri ya yaumu Arafa hakuswali Arafa, aliiswalia Mina, akasubiri mpaka kutoka jua, kisha Mtume huyo akatoka ikawa aelekea Arafa. Leo sisi ishatokea alfajiri ya yaumu Arafa kuiswalia tuko Arafa, magari kuwachukua watu usiku na usafiri. Haya mambo kidogo yana sura badilika, si haramu si makuruhu, kulingana na dharura, kulingana na dhurufu zilizoko. Mtume alayhi salatu wassalam akenda Arafa, ikawa ni yaumul jumua, siku ya Juma. Mtume alayhi salatu wassalam ama Arafa. Kwa hiyo kula mwezi 9 ni yaumu Arafa, na kula mwezi 10 kama tunavyojua ni yaumu nahar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'ak huwa al-abtar. Kula mwezi 10 wa mfungo tatu ni yaumu nahar. Mwezi 11 wa mfungo tatu ya mkula yaumul qar. Yaumul qar, wal qar maanaha thubut, ni siku ya kuthubutu, maana hakuna mahujaji kuondoka Arafa, hakuna mahujaji kuondoka Mina. Kwa hiyo ile ni yaumul qar. Lakini ikija mwezi 11 yaumun nafri al-awwal, ikija mwezi 12 yaumun nafri thani, kama Qur'an ilivyotuambia katika suratul Baqara kwa masala haya nafru al-awwal wa nafru athani, ambayo tuwasoma katika vitabu vya hadithi na vitabu vya fiqhi. Mtume alayhi salatu wassalam ndio alowaambia masahaba, khudhu anni manasikakum au litakhudhu anni manasikakum, ibada yenu ya haji hii ichukueni kutoka kwangu. Mtume alihiji mara moja, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya umra nne kama wanazuoni. I'tamara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam arba'a Umar. Hiyo Umar ni jamaa ya umra yenye lugha tuambia, usione alikuwa na Umari, hakuwa na Umari, lakini i'tamara arba'a Umar, maana alifanya umra nne Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na la maajabu, unaporudi katika vitabu vya sherehe, unaporudi katika vitabu vya hadithi, umra za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zilikuwa ni nne, zote zilikuwa katika mwezi wa Dhulqaada. Huu mwezi wa Dhulqaada una habari kubwa ukiusoma. Umra za Mtume zote nne zilikuwa katika mwezi wa Dhulqaada. Mtume hakufanya umra Ramadhani. Mtume hakufanya umra Ramadhani. Ameraghibisha katika Ramadhani, lakini hakufanya umra Mtume ndani ya Ramadhani. Hata alipokuja mwaka 10 kuiftahi Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuingia Makka akiwa ni mu'tamiran,